Nimeweka ya President wa Tanzania akitueleza kama Wakenya ya kwamba kule Tanzania wako na lugha zaidi ya 120 na kitu, na hapa Kenya tuko na lugha 43. Tuache ukabila, tutafute namna ingine. Wewe tajiri, kaa na mali yako, lakini pia na maskini nafasi. Ule kijana aliuawa kule Murang'a wa mwaka 15, niko na uhakika mama yake na baba yake hawako wanajua huyo kijana alienda wapi, na kwa sababu ya ile pesa ilitolewa kule OP, na hata wale watu walipewa pesa tumeongea na wao, msifikiri sisi ni wajinga. Hata wale watu walipewa pesa hiyo kwenda kufanya hiyo kazi ya Murang'a, hao wanajitanga business community, ni marafiki zetu na walituambia penye pesa ilitoka. Msizidi kuwa Wakenya kwa nafasi yenye mlipewa na Wakenya wao wao. Hao Wakenya ndio walitupigia kura, mimi na Uhuru Kenyatta na William Ruto na hao watu wengine wote. Msirudi kudhulumu wale walitupigia kura. Hiyo kitendo ilifanyika pale, walitumia kina Sabina Chege na hao wengine. Mimi nataka niambie Sabina Chege kwa sababu ako na watoto, yeye ni mama. Ukuwe mama wa ukweli, unless kama watoto wako huku saa kutoka kwa mwili yako. Kile watoto tumepoteza kule Murang'a ni uchungu kubwa sana, na ndio mimi nikasema hivi, na tukasikizana na rafiki yangu Kimani kutoka hapa Bahati Nakuru, hii bonde la Ufa, hii Rift Valley, especially Uasin Gishu na Nakuru hii, ile amani tulianza 2012 tutasimama naye. Msijaribu kutuletea maneno ya kutugonganisha. Mtatutisha, mtatushika, mtafanya ile mnashika, mtafanya, lakini sisi tutahakikisha ya kwamba Wakenya lazima tuishi kwa amani. Na hiyo hatuwezi, haina compromise, haina story. That's why nilikuja na ile issue ya Mungiki. Wakati Mungiki walikuja wakanitafuta, wakanieleza, mheshimiwa, wewe ndio utatusaidia. Nikauliza hawa ni kwa nini? Wakanieleza wamepewa pesa na hiyo OP bado walete vurugu waue watu ili isemekane ati sisi tumegongana pia tumeanza kugongana. Nikasema na nikapatia hawa mtandao ya kufuata, hawakufuata. Mimi nataka niambie Wakenya tukae na amani, tufanye biashara zetu, tufumulie hiyo unafiki ya hii serikali yenye tulitafuta. Mungu atafungua barabara kule mbele, na isiwe unafikiri kuna squatter Kenya hii. Sisi wote ni Wakenya. Mwenye ako na title, mwenye hana title, bora ako na ID na alizaliwa Kenya hii. Sisi wote ni Wakenya. So hiyo mali mmeiba isiwasumbue ili mtufuruge. Hii hatuwezi kukubali, kwa sababu maneno mingi tumekuwa tukiona ikiendelea. Tumerudi kwa ile enzi ya zamani ya 1960s. Ile huwa mimi nasema kila siku, tumerudi kwa watoto wa KANU na KADU, na ndio hawa ndio wanatuongoza. Tunataka tuambie, please give us a break. Pea watoto wa maskini break, pea wa Kenya break. Ile pesa mko nazo mpatiane kwa njia ile inafaa. Nimeona hata mnapingana, sijui mtu akipewa wheelbarrow, mtu akipewa pikipiki, mtu akipewa, mpeane malori na magari kwa sababu mko na pesa.
Yes.
Mbona mnapingana mtu akisaidiwa? Shule imefunguliwa jana nimesikia wanasema wanataka kufungua shule. Wazazi hawana hata pesa ya kununua penseli.
Kweli kweli.
Alafu nyinyi wale mnafungua tena ukaa kwa maboardroom kwa AC. Hamjui kuna Wakenya wamelala njaa. Hamjui kuna Wakenya wajui watakula nini leo lunch time, wacha jioni. Nyinyi kazi yenu ni kusema tunakunywa chai ya milioni 4, sijui corona ndio hiyo ikafika. Na nikaambia Wakenya vizuri, nikaambia corona ni ya ukora. Mimi nataka niwaambie hivi, mnaweza sukuma sukuma hiyo maneno ya corona iende kidogo, lakini we'll resist it. Hatuwezi kukubali mseme ati shule inafunguliwa wazazi waanze kustruggle na pesa tulitumanishiwa mpaka kutoka nje na yote mlilamba, alafu mnataka kutufunga mdomo. Haiwezekani, haiwezekani. Na mimi nataka niambie Wakenya wote, kuanzia Turkana mpaka Mombasa, kuanzia Mombasa mpaka Luo Nyanza, kuanzia pembe zote za Kenya, tushikane kama Wakenya, tuache ukabila na tuone ni nani anaweza fungua barabara ya Wakenya. Na hiyo hatuwezi tishwa. Mtatufungia tena masiku chache, tutanyamaza tena, tutapata barabara ya kufunguka, tutaongea. Tena mtishie huko Ndindi Nyoro atanyamaza, mtafanya ile mnaweza, lakini I can tell you, muhesabu masiku zenu. Masiku zenu ni chache sana, kwa sababu Mungu yule hako hai, Mungu mwenye alisimama na hii serikali kuanzia tukianza maombi hapa Nakuru, Wakati hatukuwa tunaamini Mkalenjin na Mkikuyu watashikana kwanza ili tushike wale tupate kurudisha wale Wakenya wengine kwa barabara.
Kabisa.
Huyo Mungu bado atafungua barabara mpaka tupate the right person katika taifa la Kenya.
Yes.
Sitaki kusema kusidi hapo, lakini nataka niwaambie Wakenya wenzangu, mkae ngumu na mjue tuko na watapeli wengi sana, conmen wakubwa, waizi wakubwa wa Kenya wenye wanaita watoto wa watu waizi.
Yes.
Wameiba mabenki yote, wameiba mashamba yote, wamesanya kila kitu. Sasa imefika mahali sasa wanataka kutoa damu wa Kenya. Huwezi ukasema ati unafungua tu shule unatangaza leo na hakuna preparation. Eh? Kuanzia corona ianze tumekuwa na miezi zaidi ya 8 na hakuna mtu ameongelea namna ya watoto wa watu kufungua shule. Hakuna mtu ameongelea namna ya tutatue kwanza shida tatu. Ya kwanza tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya analala njaa. Ya pili tukuje maneno ya shule. Shule yenye mtoto ya Sudi anaenda, ya hawa mama wengine na kila mtu anaenda, mtuongeleshe.
Yes.
Siku ile mtatatua shida ya medical basic things in this country, tunaweza ongea kuhusu hizo vitu zingine. Sasa muendelee kutafuta utajiri wenu. Na sijui mnataka kwenda wapi na hii pesa. Hakuna mtu anaishi zaidi ya miaka 500.
Yes.
Sisi wote tukizidi sana ni miaka 100.
Kweli.
So mkae mkijua hiyo, mwache kujaza tu chakula kwa mdomo. Kula mandazi mpaka mkikaa hivi mnaona Wakenya kama takataka. Mshinde kabisa. Sisi tunalipia hiyo chama. Na ule mtu alifanya kazi kubwa kwa hiyo chama, mwache kudanganyana. Ule mtu alifanya kazi kubwa kukutanisha watu na mkutano alifanya yote ni William Ruto. Unajua maneno mnaenda kando sijui nini sijui nini.
Kweli.
Eh? Mwenye alitembea Kenya hii kutafuta Jubilee, kutafuta hii serikali ya Jubilee. Mtu mwenye alikuwa anaenda rally zaidi ya 5 ndio ule mwingine afike kama rally imefika 5. Ni William Ruto.
Yes.
Sasa unasema ati Murathe mtu mlevi, mtu wa banki. Uliona Murathe akifanya mkutano yote? Uliona yeye kwa rally yote na Tuju? Ndio mimi nilikuwa naambia Tuju, pia heshimu watoto wako na wajukuu. Enda ujitibu kwanza, wewe ni mgonjwa. Don't be used like wewe ni mtu mpumbavu.